J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
HDI Autoworks tunatoa huduma za utengenezaji wa magari aina zote kwa level ya international kama car service, wheel balance, wheel alignment, diagnosis machine, car wash, nitrogen air, engine overhaul, suspension repair, brake system repair, tire change and repair. Karibu HDI Autoworks. Tunapatikana Kigamboni Kibada, Kisiwani Road, Puma Filling Station. Tupigie simu namba 0744686817 au 0785123475. HDI Autoworks. Tunasema hakuna gari bovu. A inaweza kuwa E.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, bado tuko tukipiga stori na wadau wa soka, na hivi sasa ni zamu ya wazee wa Super League, na katika ukanda wa Afrika Mashariki hawa bwana ndio wapo kipaumbele zaidi kuweza kutuwakilisha katika mashindano ya Super League ambayo hivi sasa ni African League. Kaka, habari za saizi?
Safi sana. Habari yako mwandishi?
Safi. Kwa majina unaitwa nani? Maana umevalia uzi wako wa Simba Sports Club mnyama.
Yeah. Kwa majina naitwa Ismail Selemani Ahmadi. Yeah, ni mkazi wa Chamanzi hapo.
Sawa sawa. Kwanza tuzungumzie pale endapo ulipoona timu yako ipo katika vilabu 8 bora barani Afrika ambavyo vinakwenda kwenye michuano ya African Football League. Wewe kama mwanayanga kwanza ulijisikiaje?
Kwa mimi jinsi ninavyoikubali Simba au jinsi ninavyoiona Simba, yani sikushangazwa sana. Yaani sikushangazwa sana kuiona klabu yangu ipo kwenye 8 bora Afrika. Sababu ni swala la kawaida sana kwa sababu ukiangalia performance yao Simba, ukiangalia mwelekeo wao Simba, yani inakuwa ni jambo la kawaida sana. Yeah.
Yes, kwa namna ambavyo draw imepangwa mnakwenda kukutana na Al Ahly ambao tumeona katika rekodi kuna mechi ambazo mliweza kuwawini, lakini kuna mechi ambazo wamewapiga kipigo kizito kweli kweli. Unadhani mchezo wa ufunguzi utakuwaje katika uwanja wa Benjamin Mkapa
Hilo ni jambo la kufurahisha sana bro. Kwa sababu Simba kama mimi ninavyoifahamu, Simba hii ya mwaka huu, hii Simba ya mwaka huu, hii Simba ni ya lawama. Sio, umeelewa bro? Hii ni Simba ya lawama sana kwamba mtu asipokaa vizuri atachezea nyingi sana. Na hii mechi ambayo ipo karibuni mbele yetu, sio yani mimi sitilii mashaka sana. Yani sitilii mashaka. Yani naona kama ni kama pre-season tu. Yeah, hii mechi ambayo tunakuja kuicheza hii karibuni ni kama pre-season sana.
na Power Dynamos ambapo ni Septemba 16, kesho kutwa tu Jumamosi?
Yeah. Hizo bro ni mechi za mazoezi sana. Yaani sio za kufikiria sana. Yaani sisi target yetu kwa huu mwaka ni kuchukua kikombe kukileta hapa. Kwa sababu ukiangalia wenzetu sasa hivi Yanga, wao target yao tokea hii Yanga mimi naanza kuifahamu. Target yao kubwa kwamba wakishaanza hii michuano ya klabu bingwa, sehemu ambao wanaoishia ni makundi. Au sio bwana? Kwa hiyo sasa hivi wao watapiga mbilinge mbilinge zote, target yao kubwa wao wafike makundi. Sio umeelewa bro? Lakini sisi wana Simba tushafika makundi, tushafika robo. Kwa target yetu kubwa sasa hivi ni kufika nusu, au sio bwana? Kuna kuchukua kombe moja kwa moja. Yeah, sio kama hao wenzetu kwamba target yao kubwa wao ni kuchukua kufikia nusu makundi. Yeah, na target yao kubwa ukiangalia. Na anayebisha anyoshe mkono hapa. Uulize.
Sawa sawa, tumeona mechi ambayo inafuata dhidi ya Power Dynamos ambayo mnakwenda kuicheza Zambia ugenini. Kwa upande wa Simba Sports Club mna wachezaji ambao wanatokea nchini Zambia pale, akiwepo Mwamba Lusaka, Chama Clatous. Unadhani kuna faida gani ambao wana Simba mnakwenda kuipata kwa Clatous Chota Chama akiwa nyumbani afu mnakwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa?
Kwanza ukimuongelea kama Chama ni mkazi wa Zambia. Kwa kitu ambacho sisi labda tutafaidika nacho kwa Clatous. Kwanza tutamfanya yeye kwamba aitangaze Zambia.
Ya, kwa uwepo wake ndani ya Simba Sport Club ataitangaza Zambia, lakini pia ataitangaza Simba ndani ya Zambia kwa sababu ni umahiri wake, jinsi anavyocheza, au sio bwana, jinsi anavyoperform uwanjani. Kwa itakuwa ni chance, itakuwa ni mojawapo ya chance ya kuitambulisha Zambia, lakini pia ya kujitambulisha yeye mwenyewe. Yeah.
Sawa. Mashabiki wa Yanga wanatamba sana baada ya kuweza kufunga mabao matano matano kwenye michezo ya ligi miwili ambayo amekwisha kuicheza. Wewe wapo salamu sasa kama mwana Simba, kwa sababu katika mchezo wa Ngao ya Jamii mliweza kuibuka na ndoo ile.
Bro, yani unajua ni jambo la kushangaza sana kwa sababu ukiangalia mabao 5 ambao Yanga wameshinda ni zidi ya KMC, au sio bwana, ni zidi ya JKT Tanzania. Lakini sisi Simba tulimpiga Horoya bao 7, au sio bwana, ndani ya klabu bingwa. Sasa Yanga akishinda bao 5 afu kwenye MBC League. Yaani ni jambo la kawaida sana. Alafu sio la kushtusha majamii, yani sio la kushtusha wanakijiji au mashabiki wengine. Yaani inakuwa ni jambo la kawaida, lakini kama wewe kweli umejipanga, au sio bwana, na timu yako inaweza kuplay, au sio bwana, basi piga kipigo kama ambacho Simba amekitoa ndani ya klabu bingwa. Sisi tumempiga mtu bao 7 pale kwa Mkapa, 7 1 2 3 4 5 6 7. Ya, klabu bingwa.
Zikiwa chapati wewe unamaliza? Zikiwa chapati wewe unamaliza?
Mbili tu na kinai, mbili tu zina kinai. Ya, lakini 5, yaani mtu ukishajichekea 5, eti 5. Lakini kama unakumbuka si Coast tushawahi kumpiga goli 8. Kama unakumbukumbu hiyo. Tena misimu kama miwili hivi. Tushawahi kumpiga goli 8. Lakini tulikuwa kimya kwa sababu Simba hii ni kawaida yetu. Yaani kama yaani ni mila. Yaani kupiga mabao mengi kwa Simba ni kama ni mila na desturi kwa Simba.
Sawa.
Sio
Swali la kizushi, swali la kizushi. Yanga na Simba, ipi timu kubwa ambayo Tanzania inapaswa watu wajivunie nayo?
Asa bro, hivi nikuulize tu wewe mwandishi. Hivi yaani wewe unanichekesha sana. Hivi angalia tu timu gani, nikuulize sasa mwenyewe, timu gani bora Afrika? Yaani ambayo ipo kwenye 8 bora. Hapo sasa ndio itaingia Tanzania kwa namba 1, kwa sababu angalia mfano mashindano ya mitihani kwenye shule 5, au sio bwana? Shule ya Chamazi mfano ametoka mwanafunzi mmoja, shule ya wapi ametoka mwanafunzi mmoja. Yule anayeshinda, yani wakishakusanya katika zile timu 10, au sio bwana? Zile shule 10. Atakayepatikana mshindi kwa zile jopu, au sio bwana, huyo ndo kiongozi wa ile shule. Kwa hiyo sisi Simba hapa Tanzania kwenye nane bora Afrika imetoka timu hii moja ambayo ni Simba. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kuuliza kwamba timu bora.
HDI Autoworks tunatoa huduma za utengenezaji wa magari aina zote kwa level ya international kama car service, wheel balance, wheel alignment, diagnosis machine, car wash, nitrogen air, engine overhaul, suspension repair, brake system repair, tire change and repair. Karibu HDI Autoworks. Tunapatikana Kigamboni Kibada, Kisiwani Road, Puma Filling Station. Tupigie simu namba 0744686817 au 0785123475. HDI Autoworks. Tunasema hakuna gari bovu. A inaweza kuwa E. Inaweza kuwa E.